Zahanati hii itakapokamilika itahudumia wananchi wa kata ya Mzingani wapatao 15,621 pamoja na wananchi za kata za jirani kama Central, Usagara na Mnyanjani. Hivyo itasaidia kupunguza adha ambayo wananchi walikuwa wanaipata kwa kufuata huduma ya afya kwenye umbali mrefu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2024, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi wa zahanati yetu ya Mzingani ambapo ilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu.
Majina naitwa Fatuma Ramadhani. Binafsi nimefurahi kuletewa huduma ya afya karibu, kwa sababu tulikuwa tunahangaika kutoka hapa kwenda Makorola, labda ukiwa mjamzito, wakati wa kujifungua, lakini sasa hivi tunashukuru huduma imerahisishwa, imeletwa nyumbani kabisa. Ni swala la kumshukuru mama kwa kweli. Watoto kama hao nakuta muda mwingine dharura imetokea usiku kutoka kwenda hadi mbali, lakini sasa hivi tutakuwa tumerahisishiwa, tunatoka tu nje hapo unapata huduma ya afya karibu.
Jina langu naitwa Ernest Kilo, ni mkazi wa maeneo haya ya mtaa huu wa Mbolea, kata hii ya Mzingani. Kwa kujengwa hospitali yetu hii ya kata imekuwa ni jambo kubwa na jambo zuri, kwa sababu hospitali zilizokuwa karibu yetu ni Makorola, mpaka ufike Makorola ni mbali.